Habari gani mwanamichezo, popote pale ulipo nchini Tanzania. Hii ni B Sports. Hakika kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea update na kila story za michezo zinazoendelea kuhappen na kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Na kuhusiana na tetesi tofauti tofauti, sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea tu hapa ili uweze kujua ni nini kinachokwenda kuendelea. Bana, kabla hatujafika mbali, fanya kitu kimoja. Bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni. Usisahau kulike, comment na kushare, utakuwa umetisha sana. Bana, kuna moja kati ya story ambayo kwa sasa imekuwa ni gumzo huko mitandaoni na watu wamekuwa wakizungumzia sana, na kila mtu amekuwa na maoni yake tofauti tofauti juu ya kila ambacho kilikuwa kinatajwa na juu ya kila ambacho kilikuwa kinazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Chama kusajiliwa katika klabu ya Young Africans. Sasa leo wamethibitisha kupitia ukurasa wa Instagram wa Young Africans, wameweza kuposti picha ya Chama Clatous Chama ambaye alikuwa akisaini mkataba na moja kati ya posti ambayo imepostiwa na afisa habari wa Young Africans, tunamzungumzia Ali Kamwe, ameweza kuposti picha ya Clatous Chota Chama akiwa anasaini mkataba katika klabu ya Young Africans na akaandika iko wapi, akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Sasa iko wapi imekuwa ni kama slogan ambayo kwa sasa watu wanaizungumzia sana katika mitandao ya kijamii hasa Instagram, ambako taarifa za usajili wa Chama zimetokea huko. Bana, mimi nikasema hii ni Sky Nayo nikuletee ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea. Kwa sasa tunajua kwamba Chama ni rasmi kuwa mchezaji halisi wa Young Africans ambaye tayari ameshakwisha kusaini, na tetesi zinavyosema na taarifa kwamba Yanga amesaini, Chama amesaini Yanga mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo tuendelee kumuona na tutegemee kumuona kwamba Chama atahusika katika safu ya ushambuliaji wa Young Africans na ataungana na Prince Dube, ataungana na Jonathan Sowah kutoka Ghana. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni mengi sana, lakini kukawa na comment tofauti tofauti hapa. Kuna watu wamejaribu kuweka komenti zao kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea kwa sasa. Kwa hiyo na mimi nikusihi kwa wewe ambaye unafuatilia update hii na taarifa hii, hakikisha kwamba una drop comment yako hapo katika uwanja wa comment hapo, niandikie unafuatilia habari hii kutokea wapi. Lakini mimi pia nitakuja kupita nayo katika wasaa wa kusoma comment, nitakuja kusoma comment yako. Bana, kama ni mara yako ya kwanza unajiunga na update hizi na channel hii, media hii ambayo inakuletea update za michezo, hakikisha tunabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau ku turn on notification, yani kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Utakuwa wa kwanza kupata habari za michezo zinazoendelea ku happen na kutrend sana katika ala za michezo na tetesi za michezo na sajili zote kwa ujumla. Kwa muda wote ulikuwa nami, naitwa Dio. Katika mitandao ya kijamii utanipata kwa jina hilo hilo. Hakikisha pia unatufollow katika Instagram yetu katika jina hilo hilo la B Sports.